Kama kuna mpango huo, lakini ningependa kuona tuna Bunge Social Club yetu wenyewe ambapo tukienda tunapata stara zetu, kama kupigana vijembe au kupiga.
Hii ndo mibunge yetu, ndo mibunge yetu. Yaani mibunge badala ya kutafuta suluhisho la namna gani watu ambao wanasema kwamba wamewachagua wataishi kwa namna nyepesi, kwa namna rahisi. Ukiangalia sasa hivi ni kwamba bei za mafuta zimepanda na kama gharama za mafuta zimepanda, automatically hata vyakula vitakuwa gharama. Lakini pia nchi ambazo zina viongozi wanaojielewa, walio na akili, kama kwa taifa ambazo sio rasmi sijazithibitisha sana, lakini nimesikia kwamba ni kama usafiri wa umma ni bure, na hata kama sio bure, basi naona ni kama gharama zitakuwa za chini sana, manake zimeshushwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini leo tuna wabunge ambao hawana akili. Angalia kama hawa wanasema kwamba wanafikiria kwa swala la kuwa na klabu yao, kuwa si wanakwambia na bendi, si kupigana shoti, si na vitu vya hapa na pale. Ni kwamba nchi hii ina viongozi ambao akili zao zimeliwa na funza, yaani kwamba hazifanyi kazi sawasawa, kwamba kwa sababu wao wenyewe, kwa sababu wana uhakika wa maisha, wana uhakika wa kuishi, wana posho zao, wana mishahara ya uhakika, kiasi kwamba hata kama mafuta yataongezeka ama kwa gharama ambazo zimeongezeka, wenyewe hawana shida. Sasa mtu anapata chake. Wao badala ya kutafuta kwamba ni namna gani tutajadili namna gani wananchi ambao mnasema kwamba wamewachagua kwa kishindo kikubwa, ni namna gani mtapa wepesi wa wao kuishi kwenye kipindi hiki ambacho ni kigumu, ambacho sio kizuri. Lakini unaona leo tuna wabunge ambao wanatafuta namna ya wao kuwa na sehemu, si na baa, si na bendi, sijui nasema, yani wanatafuta kwamba ni wao wataishi kwa, yani wao kutafuta na namna ama sehemu za kuishi maisha nasa. Nikwambia nchi tuna viumbe ambao, tuna viongozi ambao akili zao zimeliwa na funza. Wanataka sehemu ya kufanya umalaya kwa uhuru, sehemu ya kunywa kama ni mipombe kwa uhuru, sehemu ya kunywa mipombe kwa uhuru, sehemu ya kujaribu uchafu kwa uhuru.